Karibu katika video nyingine. Kwa majina naitwa Mr. RJ, na katika video ya leo naenda kukuelekeza mambo ya kuzingatia kabla hauja take off au kabla haujarusha drone. Haya mambo yote ambayo nitakuelekeza ni kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa drone yako na kufanya zoezi zima la take off na landing kuwa safe, na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho nakifanya na drone kinakuwa kimefanyika kitaalamu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho napaswa kuangalia ni kuhakikisha remote hii hapa ina chaji ya kutosha, na kuangalia chaji kwenye remote unabonyeza mara moja kwenye button ya kuwashia. Najua watu wengi sana tuna drone za DJI ambazo ndo kampuni ambalo inatengeneza drone ambazo ni high end. Kwa hiyo haijalishi una remote gani, ukibonyeza tu mara moja kwa DJI utaona itakuonyesha kiwango cha chaji ambacho kipo. Kwa sababu gani nasema kwamba uhakikishe remote imechajiwa? Remote ikikata chaji manake itabidi drone ijirudishe yenyewe. Sasa kama mazingira hayakuwa safe, maybe uli take off kwenye mazingira labda ikiwa ukumbini, sehemu ambapo hakuna GPS, manake unakuwa tayari umeshafanyaje? Umesha crash au unakuwa kwenye riski kubwa ya kufanyaje? Ya kucrash. Kwa hiyo kabla hauja take off, hakikisha remote yako imechajiwa. Kwa hiyo inakuwa hapa inaonyesha percent. Kwa hiyo ina depend na muda ambao utachukua kurekodi shot, hakikisha remote yako imechajiwa. Kitu kingine, hakikisha pia drone ina chaji ya kutosha. Chaji ya drone pia utabonyeza kwenye button ya kuwashia mara moja hivi. Kwa kama hapo unaweza ukaona ya kwangu ina blink au ina bar moja na nusu manake, lakini jumla hapa vipo vinne. Kwa maana vikiwa vinne inakuwa 100%. Vikiwa viwili vimewaka manake hapo ujue ina, yani vikiwa viwili vimewaka solid manake ni kwamba ina zaidi ya 50%. Kikiwa kimoja manake kina blink hivi, manake kwamba ipo chini ya 25%. Kwa hakikisha drone yako pia ina chaji ya kutosha, na kama chaji sio ya kutosha hakikisha hauendi mbali. Kwa hivyo vitu viwili ndio vitu vya kwanza vya kuzingatia. Hakikisha umechaji drone yako, lakini pia hakikisha umechaji na remote yako. Kitu kingine ambacho sasa ni cha tatu ni kuhakikisha mazingira ya eneo ambalo unataka ku take off drone yako ni maeneo ambayo ni yako safe. Kwa maana gani? Hakikisha yani yale maeneo yanayokuzunguka hayana obstacles, au tuseme hayana miti au hayana vitu vingi vingi ambavyo vinaweza vikakuletea shida wakati wa nini? Wakati wa landing. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna muda inaweza ikatokea kama accident. Drone inaweza ikawa na chaji manake, au chaji ilikuwa nyingi baadaye imekata, au ilibidi turushe ikiwa na chaji hiyo hiyo moja ukabeti. Kwa kama mazingira hayapo safe, remote ikazima, drone itafanya nini? Itafanya auto return. Drone ikifanya auto return maana yake itarudi hilo hilo eneo. Umeona? Kwa kisha rudi hilo eneo, kama mazingira yalikuwa rafu, labda ni kwenye mti na nini na nini, tayari ni tatizo. Kitu kingine cha nne, hakikisha umesha plan shot ambazo utazifanya na nini na drone kabla hauja take off. Kwa sababu gani? Hii itakusaidia kusave muda mwingi wakati wa kurekodi. Unajua drone mara nyingi betri zake haiwezi kuchukua muda mrefu kutokana na kwamba inatumia nguvu nyingi kulani hizi nini hizi propeller. Kwa maana yake kama hauta plan shot zako vizuri, yani una take off drone ikiwa juu ndo unaanza kufikiria urekodi nini, maana utajikuta umeanza kurekodi tu charge inafanyaje, inaisha. Kwa hakikisha kwamba una plani kwanza, kama ni msafara wa harusi au kama ni ukumbini au sehemu yoyote, unaangalia kabisa kwamba hapa nikisha take off naenda pale kurekodi kitu fulani. Kwa maana yake utakuwa una save charge sana kwenye nini, kwenye drone. Hicho ni kitu kingine. Kitu kingine, hakikisha umeseti kamera yako vizuri. Kwa hicho pia kitu kinafanana kile kingine. Usiposeti kamera yako vizuri, maana yake unaweza uka take off drone ipo juu, ukashangaa kamera hujaseti. Haya mambo ya shutter speed, sijui ISO, sijui nini. Kwa ukianza kuseti pale unakuwa una waste muda mwingi. Kwa waste muda mwingi maana yake charge inaendelea kufanyaje, kukata. Kwa hakikisha hivi vitu na viseti kabla hujafanyaje, hujarusha. Kwa hakikisha una seti kamera yako vizuri.
Ili unapo take off moja kwa moja uanze kufanyaje, uanze kurekodi. Kitu kingine, hakikisha pia kadi yako ipo na nini, ipo na space, kwa sababu kama kadi haina space ndo yale yale uta take off, afu baadaye itabidi uland uanze kucopy vitu, kitu ambacho kitakufanya utakuwa umesha waste charge kwenye nini, kwenye drone, kwa sababu kwenye drone ambao wana operate drone watakuwa wananielewa, dakika 3 kwenye drone ni nyingi mno, kwa sababu mara nyingi mfano kama hii drone yangu Mini 3 Pro kiwandani wameandika kwamba inatembea dakika 30 na lakini kiuhalisia kwenye dakika 27 humo ina land, kwa sababu yenyewe haiwezi kuoperate chini ya 10% ya charge. Kwa sasa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa, kwa maana yake unatakiwa usave nini? Unatakiwa usave sana charge kwa kuepuka mambo ambayo sio ya lazima ukiwa umesha take off tayari. Kitu kingine, hakikisha umeseti ile auto return home height vizuri. Auto return home height ni ipi? Unapokuwa ume take off drone au ukienda kule kwenye setting kuna sehemu ya kuweka unafanya preset kwamba endapo drone itakuwa kwenye auto return ipande juu mita ngapi. Process ya auto return ipo hivi. Nimerusha drone yangu hapa ikaenda mpaka hapa, either remote ikakata charge au mimi mwenyewe nikabonyeza auto return home, au drone ilienda hapa ikakutana na hii ni gorofa ikawa blocked, yani mawasiliano kati ya remote na drone yakawa sio direct, manake yamekuwa blocked. Kwa hiyo kisha mawasiliano yakisha kuwa blocked, manake itakata, ita initiate automatically auto return home. Process ya kwanza ambayo huwa inaifanya drone ni kupanda juu katika height ambayo sasa ndo naizungumzia hapa, hiyo height. Kwa maana yake kama umeseti hiyo height iwe mita 10, maana yake drone itaenda. Ikishaingia kwenye auto return home mode itapanda mpaka mita 10, afu itaanza kufanyaje? Itaanza kurudi. Kwa sasa kama kuna jengo la mita 50 hayo maeneo, alafu wewe drone yako umeseti ile auto return home au wanaitaga ile RTH, return home height 10, manake ni kwamba itakuwa imeenda drone, jengo ni hili hapa, tuseme height yake ipo hapa, kwa maana yake itakuwa imefika labda hapo, kwa unapiga shoti zako drone ikiwa hapa, umeona? Sasa itakapo trigger auto return home, manake itapanda mpaka ile mita 10 alafu itaanza kurudi. Kwa hiyo kitakachotokea ni nini? Ni collision. Lazima drone yako itakuwa itajigongesha. Kwa hakikisha una set hiyo height iwe kubwa kulingana, yani iwe kubwa kuzidi zile structure ambazo ni ndefu kwa hayo maeneo. Kwa kama ni gorofa, kama ni mlima, hakikisha unaiweka inakuwa kubwa ili wakati ikitokea emergency kukawa na auto return usicrash drone yako. Hicho ni kitu kingine. Lakini pia kitu kingine cha muhimu ni hakikisha umeseti obstacle avoidance yako vizuri. Kama unataka iwe bypass au brake. Obstacle avoidance maana yake ni kwamba ni hizi sensor, kwamba unatamani wewe drone ikikutana na obstacle ipige brake au i bypass. Ku bypass ni kwamba obstacle ni hii hapa, drone ni hii hapa. Kwa hiyo ikikaribia kitu ku bypass maana yake inatafuta njia nyingine inaendelea. Ila ile brake maana yake kisha kutana tu na kitu ina stop mpaka utakapotoa command. Kwa hakikisha hivyo vitu umefanyaje, umeviseti vizuri kulingana na activity ambazo unaenda kufanya, kwa sababu bypass pia ina changamoto zake. Bypass kwa mfano kama ni kwenye mti, itakutana na tawi hili la mti, ita bypass. Kwenye kubypass pale ukumbuke kuna drone nyingi hazina sideway obstacle avoidance. Kwa maana yake itajaribu kubypass kwa kwenda nini? Kwa kwenda kulia au kushoto au juu au chini au hapa hivi. Kwa kwenye kwenda hapo inaweza kukutana na tawi lingine la mti, kwa kujikuta drone yako imejisongobeka kwenye mti na linakuwa ni jambo gumu kufanyaje, kuichomoa. Hiyo japo hiyo bypass pia inaweza ika apply kwenye mazingira labda unafanya auto tracking, kwamba drone inajiendesha yenyewe inafuata kitu, kwa maana kuna iseti hiyo ina bypass, ikikutana na kitu inafanyaje, inakikwepa, inaendelea kufanyaje, kutrack. Kwa hiyo ndio vitu vya kuzingatia hivyo. Kwa sasa hakikisha haya mambo unayazingatia ili uweze kutake off drone yako salama, uwe na muda mzuri wa kuoperate drone, lakini pia uweze kufanyaje, Uweze kuland drone yako ikiwa salama, kwa sababu ku take off drone ni kitu cha kwanza, lakini kuiland ikiwa salama ni kitu cha pili. Kwa hakikisha unazingatia haya mambo yote, yatakusaidia kuhakikisha kwamba drone yako inakuwa safe na maana yake na kuepusha zile crash ambazo sio za lazima. Karibu katika video nyingine. Naitwa Mr. RJ, kumbuka kusubscribe.